Kwa hiyo umeamua kunisumbua eh? Umenitoa nyumbani mkuku mkuku na niambia ofisi imefungwa. Mbona iko wazi?
Bosi, mimi nimepita pale, nimekuta ofisi imefungwa.
Blaki, kwani unafanya kazi zako utumie akili? Mara nyingi ukiona ofisi iko wazi, ujue mume wangu yupo. Na ukiona ofisi imefungwa, basi yuko nyumbani anakula au ameenda mjini kuchukua mzigo.
Bosi, naomba ungeenda kukagua kama yupo au hayupo.
Hii naomba iwe mara ya mwisho. Uyahakikishe kwanza ndipo unifikishie mimi. Usinisumbue.
Wakulu, wakulu, mizimu ya upande wa tata mleka tata alifelemu keza ino niye sida kunsaidia bila mwee. Tendeni mbuli zenu, msaidie niendelee ino.
Nifanyeje?
Hicho kibuyu nilichokupatia ndiyo mtatuzi wa matatizo yako yote. Hivyo basi elezea kila shida ulionayo, usiache hata hiyo.
Mimi Sabi binti Mwamvuli namvuta Mambwende anipende mimi asimpende mke wake. Nataka yeye na mke wake wagombane bila sababu yoyote ya msingi, na nataka asipate furaha kwa mke wake, bali furaha hiyo aipate kwangu tu, na kila nitakachomwambia anitimizie. Naomba mizimu munisaidie katika hili.
Tata nkulu alifelemu tata mleka tati yake tata mulika mbuli hizo hizo mbuli za limbwata.
Mama umepika chakula chenyewe. Natosha mke wangu.
Karibu chakula mume wangu. Kula mume wangu, chakula kitamu.
Nile wapi sasa? Kuna chakula hapa? Kuna chakula, kuna matiputipu ya. Hiki wewe unaona chakula, umepoteza muda wako jikoni, umeona chakula hichi. Chakula gani hichi? Mimi tangu nimekuoa haujawahi kupika chakula kizuri hata siku moja. Tangu nimekuoa hujawahi kunifurahisha jikoni hata siku moja. Umepika, umepoteza muda rafiki yangu kupika, unapika haya matipwili haya. Si matiputipu haya. Sasa hapa nataka kujua ulikuwa unapika uji wa mchele au ulikuwa unataka kupika na nini nini? Haya haya, kama uji wa mchele mbona huna sukari basi nijue moja. Si madiba haya. Kila nikitafuna na nakutana na askari, kila nikitafuna nakutana na askari. Sasa upishi gani huo mke wangu? Sasa nikisema wewe ulivyokuwa umefundwa ulikuwa unapotezea muda watu, nitakuwa nakosea. Makungu mwapotezea muda huko. Manani au manyakango mwapotezea muda. Walikuwa wanakufunda ili ujue kupika na kumhudumia mumeo. Sasa si upuuzi huu? Chakula gani hichi rafiki yangu?
Lakini mume wangu, mi binadamu. Unapoona nimekosea niambie, bwana mke wangu umezidisha chumvi, umepika vibaya. Unakosoa chakula kimoja kimoja. Kuliko hivi unaongea tu mimi nimeteleza.
Wewe kwa kifupi misifa mingi tu. Kupika hakuna. Wewe si ndio uliniambia unafanya kazi Dubai wewe? Ah, Dubai unapikia hivi. Wewe si ulikuwa unaniambia unafanya kazi Oman wewe, umefanya kazi South Africa wewe, umefanya kazi Kenya, kupika hivi. Si matifuilia. Hao wa Kenya walikuwa wanakula uchafu, hao wa South Africa walikuwa wanakula uchafu, hao wa Oman walikuwa wanakula uchafu, hao wa Dubai walikuwa wanakula uchafu. Hasa chakula gani hichi? Mwanamke mwili mzuri maskini ya Mungu kupika ovyo.
Sasa nasemaje, kuanzia leo hii sitokula chakula chako cha aina yoyote. Na siri Mungu I swear kwa Mungu, siri na siwezi kula chakula gani hichi? Siri mimi. Hebu nisogezee maji nayo mie. Alafu kinaisha sio nanuna nuna unakunja kunja sura yako hivyo. Mimi sio mwanamke mwenzio, umenielewa vizuri? Mimi sio mwanamke mwenzio. Nuna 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 ujinga kati nakwambia ukweli. Kwa makungu alivyokuwa nakufundisha ulikuwa hivyo hivyo unanuna nuna. Ukiitwa msungo unanuna unakunja sura kama unataka kuweka kwenye begi. Mimi sio mwanamke mwenzio. Chakula kibovu. Usinimwitie maji mie.
Oh, washikaji.
Oh.
Mmemuona yule mshikaji?
Nimemuona.
Ananichora tangia kule. Sema nini? Ngoja nikamsikilize. Yes, tunaingia maskani au vipi?
Yeah.
Wa, kama vipi tutabumiana kwa wanangu. Ngoja nimsikilize huyo mshamba ataka nini, si unajua?
Baridi hapa mwanangu. Baridi baridi.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni nini kwenye maisha yangu?
Kivipi shemeji? Mbona sikuelewi? Na kwa nini unauliza mimi lengo langu nini kwako?
Wewe hizi figisu unazozifanya ili niachane na mke wangu upate faida gani? Na nikimwacha mke wangu unafaidika na nini wewe? Hapo nijibu. Nijibu tu friendly nijue.
Shemeji, mimi nikutoe hofu labda. Mimi kwa mkeo wala sina mahusiano naye, bali mkeo wako mimi ni kama chawa wake tu. Maanake anapokuwa na jambo lake ananishirikisha mimi, mimi ndo namsaidia lile jambo lake.
Wewe kama chawa hauna mahusiano na mke wangu sawa, chawa. Hata nikiachana na mke wangu, labda nikwambie mke wangu anapenda watu maensamu. Sio kwa sura lako hilo. Haujulikani umetoka usingizini, haujulikani upo chooni unakata gogo, hauonekani kwamba wewe the gentleman. Mke wangu anapenda watu handsome like me. Hivyo sasa nakwambiaje, hata nikiachana naye mke wangu hawezi kuwa wa kwako kwa sababu sura lako baya.
Sasa shemeji, hizo dharau sasa shemeji bwana.
Wewe unaona dharau eh? Sasa kama unaona dharau, sasa nasemaje? I swear to God, mwisho wa mwezi mimi ndo nitakulipa. Mimi ndo bosi wako.
Hey, wow, baby.
Hey, baby.
Pole na kazi.
Ah, nishapoa, karibu.
Asante.
Karibu sana. Ehe, leo umeniletea zawadi gani mpenzi?
Jamani, mbona haraka hivyo? Hata usiwe na haraka. Mimi humu nimekuletea chakula, nahitaji ule usibakishe hata punje. Sio unielewa kwa Kiswahili changu.
Asante sana. Ubarikiwe. Hapa ndo najuta kwa nini nimeoa. Serious kabisa, naona kabisa ni mke wangu hana nafasi, wewe ndo una nafasi kubwa sana. Naamini nitakula chote hiki chakula na sitobakisha hata tonge. Asante sana.
Najua utafurahi zaidi. Na mimi pia nitafurahi sana sana nitakapokuta ripoti halina chakula.
Na I swear to God. Mimi Mambwende bin Mandumba, hiki chakula nitakula na nitafurahishwa nacho.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi ngoja niende. Naelekea hapo sokoni mara moja, kuna vitu ambavyo naenda kuchukua. Kwa hiyo baadaye nitageuza.
Haina tabu mpenzi wangu.
Haya poa mama. Nimekunyaka ila.
Asante.
Haya poa, baadaye.
Haina tabu baby.
Nakupenda.
Na mimi pia. Asante mpenzi.
Mbona unanishangaa?
Nashangaa kukuona hapa. Maana niliambiwa umeshafariki. Kwa hiyo siamini macho yangu kama upo hai.
Mpenzi wangu, mimi sijafa. Ni mimi kabisa. Usije kuogopa kwa labda ni mzimu. Ni mimi. Ni yule yule. Naomba unielewe. Ondoa shaka na mimi.
Hongera sana. Mi binafsi nafurahishwa sana na upishi wako. Nimefurahishwa na chakula chako na nimekipenda chakula chako. Chakula kizuri sana kuliko anachopika mke wangu. Na sikufichi, mimi mke wangu anapika matipwili matipwili matipwitipwi. Ubwabwa si ubwabwa, ugali si ugali, kuna muda ugali ataniweka mdalasini. Sasa mdalasini si nataka mimi nialishe mtoto wa watu. Lakini kwa mapishi niliyoona kwenye chakula hichi, mimi namtafutia sababu. I swear to God, lazima nimuache kivyo vyote kichochote.
Usifanye hivyo mpenzi. Usimwache hivyo kwa haraka haraka. Maana si unajua mapenzi ni kama kamari. Kuna kupunwa na kupuna. Pia kuna kukosa na kupata. Yule atakapokuja kuona mapenzi umeyapunguza kwake, ataomba talaka mwenyewe. Na wakati huo upo na mimi. Si umenielewa hapo? Tuachane nao mpenzi wangu. Mimi naomba niende, kwa sababu mama mdogo ameniambia atakuja muda wote. Alafu funguo nao mimi. Sio vizuri akae nje.
Umesikia baby? Be free, kuwa huru. Mimi binafsi nimefurahishwa na poti letu hili
Sawa, na mimi nashukuru kwa kula chakula chako.
nimeliosha. Usije ukasema nimepewa poti chafu, nimepewa poti safi na nimerudisha safi. Asante mpenzi.
Haya, usijali.
Haya.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kula chakula changu.
Haya, jua nakupenda.
Mimi
Haya.